Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Furahia nyimbo za kusisimua kutoka kwa kwaya zetu za vipaji, ikiwa ni pamoja na kwaya yetu kuu, Ebenezer Choir, ambazo zitakugusa moyo na kukuinua roho yako. Pata taarifa kuhusu maendeleo ya hivi punde ya kanisa la Free Methodist, matukio yanayokuja na mipango ya jumuiya. Shiriki katika mahubiri yetu ya kuinua roho ambayo yatatoa hekima na mwongozo kwa safari yako ya kiroho. FMC Dallas TV imejitolea kukuletea maudhui bora zaidi, yaliundwa kwa uangalifu ili kukuhudumia wewe, mtazamaji wetu mpendwa. Tunakushukuru kwa usaidizi wako usioyumba na tunakualika uendelee kutazama. Ungana nasi tunapoendelea kueneza upendo, imani na matumaini kupitia nguvu ya televisheni. Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Yesu na ye epai na yo, nayenga moko te. Moto namemi epai na yo, motema elingi ye. Nayebi aza na ba faiblesse qui me fait mal au cœur, qui fait mal à la tête.
C'est parfois insupportable. Ça attriste même le Saint-Esprit.
Mais nakuti epai na ye quelque chose de bien qui m'attire tellement. Nasengi osala ye ngolu bisika bandaki kokwea ekoma point fort na ye, motema elingi ye. Ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto, losambo efuti mpe ngai yo. Ye oyo kobomba esili, ye oyo ata bambonge, ye oyo e elamba yango yango oyo. Famille kokoko moto bomoni pembeni nde moto aganye match oyo, losambo efuti mpe ngai yo. Oh, nalingi bino, ye mpe nalingi ye mingi, aza motuya mpo na ngai, bosunga po toumela ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo ata bambonge ye oyo. Ah. Église kokoko moto bomoni pembeni nde mbuma losambo na ngai, Nzambe apesi mpe ngai yo. Boyebi nalingi bino, ye mpe nalingi ye mingi, aza motuya mpo na nga, bosambela topambwama ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo ata bambonge ye oyo. Ah. Moto akotika te akende ye oyo, ya kotika te alela ye oyo, moto akolengela ye oyo, Nzambe apesi moto akomema na famille, moto ya Okela ye oyo mokolo nakovwama kaka ye moto nga nalingi ye oyo o baninga boyoka ye moto bolukaki ye aleki bango nyonso ye oyo moto azelisanga ye oyo moto akopesa bolingo ye ya kobokola na ye bana ye oyo moto ya baprince.
Jambo, jambo. I'm back again. Kwa majina naitwa Lehena aka the Boss Lady. As y'all know, leo tulikuwa kwenye harusi ya kaka yetu Fidel na Ester. And tukaona let's just do a little interview, you feel me? So nitakwenda kuuliza watu ma questions, alright? Mungu alichukua mbavu za Adamu kumuumba Eva ama moyo wake?
Mungu alichukua mbavu wake ya kushoto.
Okay, you got right. Swali ya pili. Yesu alikuwa na mke duniani?
Yesu hajawahi oa.
Okay. As a Christian, is it good to have two wives?
Hapana, hapana.
Hapana. Good. Nani alimuua Kaini?
Alikuwa kaka yake, lakini nasahau yake jina.
Kakake jina yake nani?
Si ndio nimesahau sasa.
Okay. What was your favorite part about the wedding?
Wedding sehemu nzuri ilikuwa pale, watu walivaibika kipindi kwa yetu liimba ya hapa Ebenezer Choir. Really nilipiga ile seven.
Kwake, amena.
Mimi mwenyewe nilikuwa tingizika tingizika ba yeah, balifaa vizuri sana, nilipenda sana.
Wow. Yani asante, tashukuru. Swali ya mwisho, ulipenda chakula?
Hang online, chakula ilikuwa sawa, chakula ilikuwa sawa and then chakula ilikuwa butamu sana kwa tulifanya kazi sana jana yesterday, so unajua tena. So chakula ilikuwa sawa, chakula ilikuwa sawa.
Also, shout out to the Houston people that came and help us out to cook. Mungu awabariki na muendelee kubarikiwa. Amena. Okay, so who am I here with today?
Yeah, with Chuma Bike Rouge.
Okay. So Chum, is that your real name? Okay, Chuma, nitakwenda kuuliza maswali. Swali ya kwanza, did God take Adam ribs to create Eve or his heart?
Eve.
No, come back, come back, come back. Mungu alichukua mbavu za Adamu kumuumba Eva ama moyo wake?
Yeah. Alichukua mbavu, alikuchukua nani kumuumba moyo, alichukua mbavu, I mean, alimtoa kwenye ubavu wake so.
Okay. How many years did Jesus live on earth?
Eh?
How many years did Jesus live on earth?
Mama, mimi sikumbuki bo. Mimi sikumbuki ni miaka ngapi. Mimi usiulize maswali mimi maswali. Shida sio Kiingereza. Shida sikumbuki yani mimi miaka ngapi? Wewe usiniletee maswali ya ajabu ajabu.
Je, Yesu alikuwa na mke duniani?
Hapana, Yesu hakufanya kitu kama na hicho na haikuwahi kutokea kwenye Biblia.
Okay, swali la pili. Kama Mkristo, unapaswa kuwa na wanawake wake wawili?
Hapana.
Hapana. Good. Aliyemuua Kaini ni nani?
Ni nduguye Abeli.
Amena. Swali la tatu. Katika kwa sababu leo
Kaini.
Kaini.
Ya, Kaini ndo aliyemuua Abeli.
Okay, swali la tatu. Nini ilikuwa yako favorite part katika wedding? Kwa sababu leo tulikuwa na harusi ya kaka yetu GKK baby as known as Fidel na dada yetu Ester. Na yani nini ilikuwa favorite part yako? Yani kitu kia ulipenda zaidi katika harusi ya leo?
Yaani mimi vitu nilivyopenda, cha kwanza ni performance yenu na cha pili ni alivyomvika pete pale, niona kama yani alikuwa proud na pete yani yeah, yani.
Yes.
Shalom shalom, wapendwa katika Kristo. Kwa majina naitwa Lehena aka The Boss Lady, na leo niko na kakaangu hapa. Unaweza jitambulisha kwanza?
Mimi naitwa Yona, nimesokea kwenye mji wa Abilene, Texas. Ni mmoja kati ya wanamemba wa Umoja Kwaya, kwaya kubwa kubwa zao na Ebeneza Kwaya. Niko mahali hapa leo kwa ajili ya harusi ya kijana wetu Fidel.
Amen. Kwanza tunashukuru kwa kutuletea mke, tunashukuru sana kwa hilo. Sasa kaka, leo niko na maswali madogo ya kuuliza. Swali la kwanza ni hili: kama Mkristo, kama mwanaume Mkristo, je, unapaswa uwe na wake wawili?
Katika Biblia nafikiri ni hapana, hata pia maandiko yanazungumza hilo. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa. Na sio tu, ina maana Mungu amekataa kuwa na wanawake wawili.
Amen. Amen. Amen sana. Swali la pili kaka, je, Yesu alikuwa na mke duniani?
Kwenye Biblia sijakutana na hilo andiko. Nafikiri ninaweza kusema ni hapana, Yesu hakuwahi kuwa na mke hapa duniani.
Okay. Swali lingine, Yesu aligeuza maji kuwa Pepsi?
Hiyo ni uongo, na nafikiri nilikutana na baadhi ya interview watu wanauliza swali lakini walishindwa kulijibia. Yesu hajawahi kufanya huo muujiza wa namna, na sijafikiri kama itawahi kuja kutokea Yesu kugeuza maji kuwa Pepsi.
Sawa sawa. Swali lingine, aliyemuua Kaini ni nani?
Aliyemuua Kaini, kikweli nitasema sijui, maana kipindi Mungu alipomuumba Adamu, yes, Adamu na Hawa wakazaa watoto wao wawili ambao alikuwa ni Abili na Kaini. Kaini alipomuua Abili, Mungu akamuuliza Kaini, mwenzako yuko wapi? Lakini majibu ya Kaini alikuwa ni ambayo hakumridhisha Mungu. Mungu akasema kwamba nitakutupa katika nchi ya mbali na nitakutia chapa hata huku uendako hakuna ambaye ataweza kukuua.
Amen, amen.
Kwa hiyo sikujua kula alikoenda kama anaenda kufanya nini au vipi. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba sijui.
Okay. Asante sana kaka kwa muda wako. Nimeshukuru sana.
Habari zenu wapendwa, we are back. So tuna dada mwingine, dada wa kanisa, tutakwenda kumuuliza maswali machache ambayo mtafahamu kuhusiana na yeye. Dada, habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Furaha, natokea Abilene, Texas.
Aha, na kuna huko mahali hapa umekuja kufanya nini?
Nakia kusherehe tena mimi ni mwimbaji.
Oh, umekuja kumsindikiza mwimbaji mwenzako.
Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho ulipenda zaidi ndani ya kanisa?
Nilipenda mahubiri.
Kwa nini mahubiri?
Yalinivutia tu.
Okay. Hivi unasomaga Biblia?
So sana.
Kitu gani cha kwanza ambacho unafanyaga ukiamka?
Kuomba.
Wow, ni mwombaji mzuri.
Yeah. Kidogo.
Okay, unaweza ukawashauri nini wanandoa?
Sijui kwa sababu sijaolewa.
Okay, hujaolewa.
Yeah. Yeah.
Asante sana, nimefurahi kuwa pamoja na wewe. Hi guys. Habari zenu wapendwa, tukingali kanisani. Kama mnavyonijua, naitwa Dafroza aka Mama P. Hapa niko na mwimbaji mwingine, tutakwenda kumuuliza maswali machache na mtazidi kumfahamu yeye. Habari yako dada?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ariet.
Unaishi wapi?
Naishi hapa Dallas.
Naona huko hapa mnafanya nini na kuna watu wengi?
Mimi hapa nimekuja kwenye harusi ya kakaangu. Yaani kiufupi mwimbaji wetu, mpiga drumu wetu. Ndio maana niko hapa.
Okay, hivi ni kitu gani ulichokipenda ndani ya kanisa?
Unamaanisha yani ile party au?
Yes.
Mi pasi yani pasi nilipenda ilikuwa ile saa yenye walivalishana pete, wakatuhubiria, yani wakamhubiria gisi, yani wakampa mafundisho fulani, yani ndio kitu ambacho nilichokipenda pale kanisani.
Okay, hivi unaweza ukawashauri nini kuhusiana na maisha yao mapya ya ndoa ambayo wamekwenda kuanza?
Wavumiliane tu, wasikuwa na kubali kubali maneno ambayo yanatoka kando.
Okay. Hivi ni kwaya gani iliyoimba ukapenda?
Sisi alafu Abilene. Yapo nyimbo ya pili.
Okay. Hivi kitu cha kwanza unachokifanya ukiamka ni kitu gani?
Huwa naomba Mungu kwa ulinzi pia na kwa kunitangulia kwa mambo yangu yote.
Okay, wewe ni msomaji mzuri wa Biblia?
Sio sana, ndio naweza nikasema ndio, lakini mimi huwa sisomi Biblia sana kwa sababu mimi ni mwanafunzi, kwa hiyo siwagi napata muda mwingi wa kusoma Biblia, lakini huwa najitahidi kusoma Biblia.
Okay, unaweza kuambia nini watu wanaokutazama sasa?
Naweza kuambia nini? Jamani, mzidi kufuatilia chaneli yetu, mzidi kusupporti, mzidi kushare share video zetu ambazo mnazoziona huko YouTube, kitu kama na hicho. Pia tuwe na upendo, tupendane.
Asante sana guys, tulikuwa na dada yetu Arieti from Ebenezer Choir. Kama kaka alivyosema hapa, nadhani mmemsikia. Tunaendelea na maswali. Hivi una mchumba?
Unauliza?
Una mchumba?
Mchumba, yes, nina mchumba ya. Yes.
Anaishi wapi?
Sasa swala la kusema kwamba anaishi wapi hapo ndo kidogo kuna ukakasi, yes.
Unaweza ukatuambia hata jina?
Jina jina no, unajua masuala ya majina kidogo ni vitu ambavyo vinakuwa like inakuwa secret, yes. So ikifika time basi nafikiri watu watamjuaga. Naamini kwamba kwa muda huu kidogo sio muda ambao ni sahihi kuweza kumweka public, yes.
Hivi ni kwa nini vijana wengi mnapenda kuweka mahusiano yenu private kuliko tu mkaweka wazi watu wakafahamu kwamba fulani na fulani wako hivi? Hivi ni kwa nini yani?
Okay, sawa, umeuliza vizuri. Nafikiri vijana tuko tofauti tofauti na kila mtu ana akili yake na namna yake ya kufikiria kama sijakosea. Yes. So kwa mimi unajua swala la kuweka kitu public, mimi si datigi na mtu kwa ajili ya kutafuta umaarufu, hapana. Yes. Kwa kama mimi si datigi na mtu kwa sababu ya kutafuta umaarufu, mimi nawekaga tu relationship ni kitu ambacho ni kitu cha watu hao wawili na si kitu cha watu watatu either wanne. So ndo maana na like nikiwa na date na mtu natakaga iwe siri, yaani tuwe ni sisi wawili basi, kusiongezeke na mtu mwingine, na kuwaga na ile imani kwamba ikifika time, muda ambao utakuwa ni sahihi, basi watu watajua. Yes.
Okay.
Yeah.
Unapenda kuweka private. Hivi ikifika kipindi unaoa, tutarajie tutakuwa kanisani au itakuwa tu ni sherehe?
Yes, so unajua ya mbeleni hayakuwagi yanajulikana. Leo naweza nikasema inaweza ikawa ni kanisani, kufika kesho ikawa ni vingine. Unajua mambo ambayo ni hayajawa na confirmation ya time, so maybe naweza nikasema oh, itakuwa ya sherehe ya nyumbani na alafu kesho kutwa kukawa na mengine. So unajua kuoa, hata kama kweli mimi ndo nitaoa, lakini nina watu, nina wazazi, nina marafiki. Kwa hiyo kunakuwa na ile namna ya mimi naweza nikawa nimefikiria kitu fulani, lakini kufatana na mawazo ya familia nayo yanatakiwa yasikilizwe, japokuwa mimi ndo mwenye maamuzi yangu, lakini naweza nikasikia oh, kumbe mnahitaji, oh, sawa, ni vizuri au sio vizuri, lakini mimi nafikiri sherehe za nyumbani ndo amazing sana ya. Yeah. Naweza nikafanya hata nyumbani kimya kimya fresh, si lazima mpaka kanisa. Kanisani inaweza ikawa ni baadaye nishaanza kuishi naye, yaani tuishaanza kuishi ndo naweza nikampeleka sasa church nini, hayo mambo mengine ya sijui ya like kujulikana kanisani, yes, baadaye. Kwa mimi chochote kile ambacho kinaweza kikaja usoni kwa muda ule naweza nikaenda nacho hivyo hivyo.
Okay, sijui mchumba wako ni dini gani, lakini hivi akiwa Mkristo utamfuata kwenye Ukristo wake au itamlazimu yeye akufuate?
Unajua kwenye kumfuata mtu inategemea na mtu huwa akatazwi na kupambana na dini yake. Unajua ni hivi, si unaona kama mimi hivi, eh? Sio kwamba ni masharti. Mimi hivi nakuwa na play guitar, right? So nisha pigaga kanisa, aidha makanisa si chini ya maeri. Unaona? Eh? Yes, si chini ya maeri. So sasa kama nishapiga kwenye church ni zaidi ya maeri, kwao kuna na banani umo umo, na banani umo umo, na ba Methodiste, na ba Full, na ba nini. Yeah, so churches zinakuwa mingi mingi. Kwa ingekuwa maybe mimi nina mengi au nina vitu vingi ambavyo ni tofauti tofauti, ningekuwa like nina limit zangu. Lakini naona kwamba ni Mungu ni mmoja na alafu sisi wote ni tunaamini ni kitu kimoja. Yes. So sisi wote tunaamini ni kitu kimoja, ndio maana siwezi nikachukulia kwamba kwa sababu nimemuoa eti ndo iwe lazima anifate.
Okay, hapo hapo.
Yani mama ye. Oh, ulikuwa unaimba kwaya ni wetu. Yeah, kwa mimi siwezi nikawa eti mpaka ni lazima lazima. No, hapana. Yeah.
Okay, tulivyosikia story yako kidogo hapa ni kama we hujaokoka, lakini mara nyingi huwa tunakuona kwenye kwaya ya Ebeneza, kwenye mikutano unapiga gitaa, unavaa uniform. Hiyo imekaaje? Yaani wewe hujaokoka lakini uko kwenye kwaya, imekaaje?
No, kuokoka hapo kwenye kuokoka ndo sielewi, yani ndo naonekana kama mimi ni mpagani sana why?
Anao mtu kuokoka sio kwamba wewe ni mpagani. Unaweza kuwa Muislamu. Yeah. Muislamu sio mpagani, lakini yeye hajaokoka, ni dini yake.
Oh, ndo aja okay.
Yes.
So okay, umeuliza vizuri. So unajua swala la mtu ku play guitar ndo vile ambavyo nimesema. Hata Waislamu wakiniita wakiwa na sherehe yao na wanahitaji wapigaji, naweza nikaenda. Hawa sijui wakina wa nani. Yaani sekta yoyote ile tu ikijisikia kwamba Amajonjo tusaidie. Yaani mimi kipaji changu kinaga limit ya sehemu. So wakiona kwamba ndani yangu kuna kitu, basi nina uwezo wa kuenda, yani wakinihitaji tu basi. Kwa mimi sibaguagi au siangaliagi kwamba hao ni hivi au no, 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 hapana. Yes.
Yaani wewe si moto wala si baridi.
Yeah,
Changanya changanya, Mungu hapendi,
kuchanganya no, hapana. Unajua Mungu anapenda kipaji chako ukitendee haki
lakini kwenye njia iliyo sahihi.
kwenye njia iliyo sahihi. No, naamini kwa sehemu yoyote ile ambayo mimi napigaga, naaminigi kwamba ni sehemu ambayo ni sahihi. Yes. Kwa sababu gani? Unajua sehemu ambayo ni sahihi ni ile sehemu ambayo inaamini kwamba Mungu ni Mungu yule ambaye aliumba mbingu na nchi na ndo ambaye anatufanya sisi tunaamua. So yeyote yule ambaye anaamini hivyo na mimi nikienda kuwapigia basi niko correct kufanya hivyo.
Oh.
Maybe niende kupigia watu ambao wanakataa Mungu kwamba Mungu anakuwaga hayupo na hatujawahi kumuona na hasaidii chochote. Hao ndo kidogo naweza nikaonekana kama mimi navuka sasa mipaka. Aidha naenda kinyume. Lakini kama naenda kuwafanyia kitu, aidha kuplay guitar kwa watu ambao wanaamini kwamba wanaamini Mungu yupo na ya, lazima niwasaidie.
Okay, unaweza ukamwambia nini watu wanaokutazama na ambao walikuwa hapa siku ya leo?
Kwa watu ambao wananitazama, sina mengi ya kuambia, lakini naweza nikasema kwamba waendelee kufuatilia chaneli hii. Yes, waendelee kufuatilia chaneli hii na nawapenda sana. Yes, kiukweli kwa wale ambao watapata nafasi ya kutazama interview hii basi nawapenda sana. Yes.
Asante sana. Habari zenu, we are back tena. Ni Dafroza hapa ambaye anayehoji. Tuko na kaka yetu, tutakwenda kumuuliza maswali machache ambayo mtafahamu kuhusu yeye. Kaka, habari yako?
Salamu.
Unatokea wapi na hapa umekuja kufanya nini?
Nimetokea Dallas, Texas, na hapa tulikuwa na shughuli ya kaka yetu Fidel, alikuwa na harusi.
Okay, mulikuwa kwenye harusi. Ni kitu gani ambacho ulichopenda kanisani?
Kitu ambacho nilichopenda kanisani ni kwamba kwanza watu walikuwa na watu ambao wana heshima na hekima. Alafu cha pili, najua hii ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini hicho ndo nilichokichota.
Okay, hivi wewe ni mhudhuriaji mzuri wa kanisa au upo upo hivi?
Kama unavyoniona mimi niko wapi kwa?
Maana ulivyosema hii ni mara yako ya kwanza, ni kama si mhudhuriaji sana wa kwenda kanisani.
Yes. Mimi huwa nahudhuria sana, lakini unajua changamoto ya Marekani hauwezi ukawa unakuja kila siku. So mara moja mara moja.
Oh, okay, naweza nikauliza hili swali, umeokoka?
Yeah. Kuokoka, yes, nimeokoka. Nimeokoka. Nimeokoka, yes. Nimeokoka. Mbona unanicheka?
Okay.
Twende, yeah, uliza.
Kama mlivyosikia watu na dini zao, watu na imani zao, wamezama hapo, hawataki kubadilika, hawataki nini, hawataki
Yani tumekuja hapa kwa sababu kulikuwa kitu fulani.
Yes.
Kulikuwa harusi ya kaka yetu Fidel, ndio maana tuko hapa. Lakini ingelikuwa ipo ni sherehe au ni harusi, labda nisingekuwa hapa.
Okay.
Unaelewa? Yes.
Hivi ni kitu gani cha kwanza unachokifanya ukiamka?
Kitu cha kwanza ambacho nikiamka, nini? Tuangalie. Nikiamka cha kwanza huwa nasali. Yes, yani nikiamka tu nikistuka nasali. So nikisha sali ndo naweza nikaenda sasa kupiga mswaki, kuoga nini.
Imani langu na lako ni tofauti.
Yes. Yeah.
Hivi ukimpata mwanamke unayempenda akakwambia kwamba yeye hawezi akaolewa na wewe mpaka uokoke, unaweza ukafanyaje?
Yes.
Unaweza ukafuata ile imani yake ama uwezi ukaifuata?
Hapo mimi siwezi nikawa na comment yoyote. Yes, kwa sababu bado safari ni ndefu sana. Na kama bado safari ni ndefu, ila tusio tunaweka mahadi mapema. Na bado ambako tunaenda ni mbali sana.
Au safari bado ni ndefu?
Yes, ni ndefu, yes.
Una maana hujakuwa na mpango wa kuoa?
Kwa vipi? Mbona swali yako?
Maswali ya kawaida.
Oh, unaona ni ya kawaida, lakini kumbe unaona kama mbona ndefu? Mpango niko nao. Sawa? Niko nao na hivi karibuni tu, very soon nachukua jiko. Sawa? Nachukua jiko very soon.
Okay, unachukua jiko very soon.
Yeah.
Na bado hujajua kama utafata dini ya mwanamke au utafata dini yako.
Watafuta, oh, na ni hivi. Masuala ya dini na kuoa ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kwa sababu inawezekana naweza nikaenda kwenye njia ya kidini au naweza nikaenda kwenye njia ya kichochoroni, yote yanawezekana, si ndio? Yes, sasa wewe unaonaje? Wewe niende njia gani?
Au, okay, kabla sijafika hapo, mchumba unaye huna?
No comment. Sasa wewe swali lako hapana, no comment.
Okay, no problem.
Sasa wewe unataka vitu vyangu ya private niweke public?
Ulisema unaoa very soon. Yaani hapo kuna kitu nataka kuweka wazi, lakini yes.
Kuweka wazi. Kuweka wazi, mimi kuoa nitaoa, lakini sio sasa au leo. Hapana. Inaweza ikawa, lakini nitaoa ya. Nitaoa. Usijali, nitaoa. Utakuwa na nili wangu au vipi? Unaonaje?
Nani?
Utakuwa na nili mele echa wangu. Unasemaje? Eh? Hapana.
Okay.
Yes. Twende. Uliza, weka kwanza huko kwenye nanili. Wewe unaniweka wekea mimi tu.
We ni kabila gani?
Mimi eh? Sisi mimi nakuaga, mimi ni Mbembe alafu Mbondo. Yes, mimi ni Mbembe alafu Mbondo. Yeah. Kabila langu.
Okay. Hujamalizia Mbembe, mshi.
Eh. Ya mshi tena. Kufika vya mshi we. Hapana. Huko hapana.
Kwani kuna tatizo gani watu wakijua?
Sasa nikijua si watanichamba kwenye mitandao nikisema bashi.
Ndio jambo la kawaida.
Hey.
Ushajitapa.
Wewe uko mshinani.
Wewe mshinya.
Uko mshinani.
Mshinya.
Sasa mimi niko mshinani.
Ndio useme, mimi sijui.
Asi nakuuliza wewe.
Sijui.
Yaani umenikana hapa.
Sijui.
Mbona unanikana sasa? Haujui? Mimi nakuaga Mshinyaga. Mimi nakuaga Mshinyaga. Sasa au sio hivyo?
Kakaangu. Okay.
Mimi Mshinyaga.
Vizuri sana. Unaweza ukawaambia nini watu wanaokufuatilia, wanaokutazama sasa hivi?
Okay. Hii kwanza ni TV gani?
FMC Dallas TV.
FMC. Okay. Hii hapa inaitwa FMC Dallas TV, si ndio?
TV. Yes.
Mzidi kuwafuatilia kwa sababu wana vitu vizuri sana. Na hivi ambavyo sisi wote tunaonekana kwenye hii TV, yani uelewe hii TV ni ya maana sana. So wazidi kufuatilia, kama ni kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa hiyo wagonge malike kama kweli.
Asante sana. Bwana kubariki. Habari zenu watu wa Mungu, leo ni siku mpya, siku yenye furaha tena. Ni dada yenu, mama yenu, mdogo wenu, mkubwa wenu Dafroza. Tuko na mwimbaji hapa wa Victory Choir. Yes, tutakwenda kumuuliza maswali machache ambayo mtajua kuhusu yeye na kwa nini yuko hapa. Kaka, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Juma, ama unaweza niita Fire Moto Egle. Yeah.
Unaweza kutuambia hapa kuna nini? Maana naona kuna watu wengi sana.
Oh, so siku ya leo kuna sherehe ama kulikuwa wedding ama ilikuwa ni wedding siku ya leo, kwa maana ndio maana unaona watu wengi kwa siku ya leo tumekuja kumsaidia ama kumsupport ndugu yetu, dada yetu Ester na kaka yetu Fidel kwa siku ya leo.
Aha. Hivi ni kipindi gani ambacho ulichopenda ndani ya kanisa?
Oh, kipindi ambacho nikipenda ni wakati wa kutoa mazawadi, kwa sababu mimi nakuwaga naangalia SK watu wanatoa zawadi aje, kwa sababu kuna wengine wanadhulumu, unaona sasa. So mimi nakuwa napenda hiyo wakati sana, na wakati wa kuimba vile vile, nakuwaga na get blessed sana nikiona watu wanaimba, kwa sababu mimi mwenyewe mwimbaji napenda kuimba.
Okay, hivi unaweza tuambia ni mwimbaji wa sauti gani?
Oh, mimi naimba sauti zote, hata dieze ukiniambia naweza nikaimba, lakini sauti ambayo inakuwaga inatumia sana kuimba imba kanisani ama kwayani ni sauti ya alto, naimbaga alto.
Okay, kama tunavyojua wewe ni mpiga drum wa Victory Choir and ambaye amefunga ndoa leo ni mpiga drum mwenzako pia wa Ebenezer Choir. Unaweza ukamwambia nini kuhusiana na maisha yake ambayo ameenda kuanza ya ndoa?
Yes, kitu mimi naweza mshauri tu kijana mwenzangu ama brother yangu kwa ngambo nyingine ni kwamba yeye aendelee kumshukuru kwanza Mungu sana, kwa sababu kitu chenye alikwenda kukifanya ni kitu ambacho sio kitu cha kurupuka, ni kitu cha kujipanga sana, na kama kwenye alifikia ni Mungu ndiye aliruhusu, kwa sababu kuna wengi wamejaribu hivyo lakini ndoa zao hazidumu. So ni vile kwamba aendelee kumwomba Mungu, aendelee kusimama pamoja, kuelewana, maelewano, mapigano yakikuja wakukotane, waambiane, yani wa talk, waongee ili kila kitu kiwe sawa. Ile mambo ya kupigana pigana unabebana, alafu inakuwa kwamba haupendi kuongelesha mwenzako, inakuwa inaharibu sana. So ni vizuri wanaongea, na vile vile asiache kipaji cha Mungu alimpa, aendelee kujifunza zaidi na aendelee kufanya kazi ya Mungu zaidi.
Okay, hivi wewe ni msomaji mzuri wa Biblia au unasomaga Biblia kwa siku mara ngapi?
Aya, okay, sawa. Kuhusiana na kusoma Biblia, mimi nisiwe mnafiki, kwa maana mimi kusema kweli Biblia inashinda kusoma. Kwa maana nikishika tu Biblia naanza kusinzia. Nikishika tu Biblia, yani naweza kuwa niko nyumbani nakaa muda mwingi na nagusa simu yangu sitasinzia, lakini nikigusa Biblia tu naanza kusinzia, na ndio kitu kinakuwa kinanishinda, lakini tajitahidi siku moja moja tukafanya hivi.
Okay, hilo ni tatizo kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Hivi ushagawahi kujiombea kuhusiana na hilo tatizo?
Naam, sorry.
Huyu. I mean, hilo ni tatizo kubwa sana katika maisha kama Mkristo, hutakiwi kuwa kama hivyo. Ushagajiombea kuhusiana na hilo tatizo?
Yaani sio mara moja, sio mara mbili. Yaani hata inaweza ikatokea kwamba nimeota ndoto mbaya. Unakuta wenzangu wanakuwa kwa jina la Yesu, mimi nasema mama, mama, nakuwa nalalamika mama. Unaona sasa ni kitu ambacho kinanishindaga, sijuagi ni nini zaidi. Yaani hata nikijiumiza, watu wanasema kwa jina la Yesu. Ukiona ndoto mbaya unasema kwa jina la Yesu, unakemea, lakini ile kukemea inanishindaga. Hata wakiwa wananikandamiza kwenye ndoto, nashindwaga yani.
Kitu cha kwanza ukiamka ambacho unafanyaga ni kitu gani?
Kitu cha kwanza nikiamka, nagusa simu, nachukua simu, naangalia ma messages, alafu hiyo kitu cha kwanza, nagusa simu yangu, naangalia kama kuna chaji moto kama uko ndani au yeah, vitu kama hivyo.
Okay.
Napeleka watoto shuleni.
Hivi ni talent gani ambayo unaonaga wewe unakuwaga nayo tofauti na kupiga drum? Talent nyingine gani?
Oh, talent ingine kupiga ngoma za maombi. Yes.
Ulijifunzaga ama ulifunzwa?
Ya hicho kitu ni kwamba mimi sijui hata gisi ilitokea kwa sababu ni wakati nilikuwa bado Afrika, nilikuwa bado mdogo mdogo, nilikuwa naenda kwenye maombi. Nilikuwa kwenye maombi alafu njoo rafiki yangu mdogo akakuwa ananifundisha fundisha akapiga piga, lakini nilijua tu. Wananiambia ukijua kutaka kujua kupiga ngoma maombi, uanze uweke ile nani yako ile kike mkichwa ile kocha manjegere kocha nje njoo nakuwa niko naimba na napiga ngoma juu nisiachane na gisi mtiko naimba. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wanaokutazama na watu wote ambao walikuwa hapa?
Kashika kamera. So kitu chenye naweza waambia watazamaji ambao mnaniangalia kwa muda huu ni kwamba tuendelee kumwomba Mungu na tusaidiane kwa maombi, kwa maana vitu kama hivyo tunasema tunavyovifanya sisi wamoja. Unaamka asubuhi unagusa simu kuliko kugusa Biblia, unagusa simu, sio kitu kizuri, kwa maana sisi wote ni Wakristo. Tujitahidi tukuwa tunafanya hivyo, na vile vile kama una talent ambayo Mungu amekupa, jitahidi uko unafanya hivyo, unakuwa unarudilia kila siku, unamshukuru Mungu kwa hiyo. Sawa sawa, nashukuru kwa hiyo.
Asante sana wapendwa. Habari zenu wapendwa, tuna kaka mwingine hapa, kaka wa kanisani. Napendeza sana kuwaita hivyo. Kaka, habari yako?
Ni nzuri, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Yona, nimetokea kwenye mji wa Abilene, Texas. Ni mmoja wa waimbaji wa Umoja Kwaya pale Abilene, wakubwa zao na Ebeneza Kwaya. Niko hapa kwenye harusi ya Fideli kwa ajili ya kujumuika pamoja na wapendwa.
Okay, umekuja hapa kufanya nini?
Kiukweli hapa nimekuja kama vile kushindikiza mmoja kati ya waliokuwa wa mwimbaji kwenye kwaya ya Umoja Kwaya. Na maana mke wa aliyeoa ndo alikuwa mmoja kati ya waimbaji wa Umoja Kwaya.
Okay. Hivi umeoa au hujaoa wewe?
Mimi sijaoa.
Na unawashauria nini masingo wenzako au wale ambao wanaoingia kwenye ndoa unawashauria nini?
Kitu cha kuwashauria ni kwamba ambao hawajaoa watulie, maana swala la kuoa ni swala la kujipanga. Usiende kukurupuka juu mwenzako ameoa na uchukue uamuzi wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo mbele ya kudo something una think nini kitatokea pale mbele, nijipange aje na maisha, mambo kama na
Okay, ni ipi ilikuwa like favorite yako party mu wedding?
mimi nafikiri sehemu zote zilikuwa zangu favorites kwa sababu tulikuja hapa kusherehekea, hatukuja hapa kwamba hii sehemu ikifika hapa ndo tunune, hapana. Na maana kila sehemu pale tulifurahia, maana ni siku ya furaha kwa wenzetu.
Okay. Hivi wewe ni msomaji wa Biblia au unasomaga Biblia kwa siku mara ngapi?
Kwa siku kikweli nisidanganye, kwa siku ni labda ni mara moja nazungukia vitabu fulani fulani pale nani, ila mara nyingi waga nasoma kanisani kipindi mhubiri anapoanza kuhubiri nisome kitabu fulani pale, nasimama nakuwa nasoma swala kama na
Kitu cha kwanza kufanya ukiamka ni kitu gani?
mimi kiukweli namshukuru Mungu kwa kuniamsha, alafu mengine anafuatia.
Okay, hivi ni kitabu gani ambacho unapendaga sana kukisoma?
Mimi kitabu cha Mika 7:5 kinasema kwamba usimwamini rafiki, na kuendelea kule, usimwamini kiongozi wako, ilinde midomo ya kinywa chako ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Ina maana katika siri pia, katika kukaa kimya kuna siri kubwa. Yes.
Na hivi baada ya Yesu kufa, baada ya Yesu kufufuka, aliishi duniani siku ngapi?
Ndio. Kwa siku kiukweli nisiwe muongo. Yes, kiukweli sijui. Naweza nikajibia hivyo.
Okay. Ni nini ambacho unaweza ukawashauri wanandoa ambao wameenda kuanza maisha yao ya ndoa mapya?
Cha kuwashauria ni kwamba waishi vizuri, na ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni kuwa na mheshimu mwenzio na wewe pia mheshimu mwenzio. Hicho tumkivumiliana, hata pia mengine yote mtasameana katika upendo.
Okay, unaweza ukawaambia nini watazamaji wanaokutazama na watu wote ambao wako hapa siku ya leo?
Kwa wanaonitazama pia tuseme nashukuru sana kuwaona, lakini pia wasisahau hii ni TV ya kanisa, ni TV yetu sote. Tuna ushirika wa makanisa matano ya Kimethodisti. Kwa hiyo hapa tuko kwenye Ebenezer Choir, which means ni TV ya nani ya Moria, ni TV ya Umoja Choir, ni TV ya Joy, ni TV ya nani ya Rivercrest. Mambo kama nayo. Kwa hiyo tuendelee kusupport.
Okay, asante sana, Mungu akubariki kaka.
Asante.
Asante sana wapendwa, endeleeni kufuatilia na kusubscribe FMC Dallas TV. Bye. So msisahau kuendelea kufuatilia FMC Dallas TV and musubscribe pia. We are with you every day, guys.
Anyways, guys, please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Also, please share this video and please support our YouTube channel by sharing, liking, and subscribing. I thank you.
Asante wapendwa, endeleeni kufuatilia FMC Dallas TV. Leo ilikuwa siku ngumu sana, ilikuwa siku ambayo tunakutana na watu ambao mara ameokoka mara hajaokoka, lakini anyway, endeleeni kufuatilia FMC Dallas TV. Tuko na nyinyi muda wote. Peace out.
Hii ni FMC Dallas TV, TV ya kanisa la Hosanna Free Methodist Church Dallas. Ni TV ambayo inatoa video za interview, video za kwaya kama kwaya kubwa Ebenezer Choir. Ni TV ambayo inakuletea maendeleo ya kanisa la Free Methodist na pia burudani za interview. Endelea kusapoti TV pendwa.
Furahia nyimbo za kusisimua kutoka kwa kwaya zetu za vipaji, ikiwa ni pamoja na kwaya yetu kuu, Ebenezer Choir, ambazo zitakugusa moyo na kukuinua roho yako. Pata taarifa kuhusu maendeleo ya hivi punde ya kanisa la Free Methodist, matukio yanayokuja na mipango ya jumuiya. Shiriki katika mahubiri yetu ya kuinua roho ambayo yatatoa hekima na mwongozo kwa safari yako ya kiroho. FMC Dallas TV imejitolea kukuletea maudhui bora zaidi, yaliundwa kwa uangalifu ili kukuhudumia wewe, mtazamaji wetu mpendwa. Tunakushukuru kwa usaidizi wako usioyumba na tunakualika uendelee kutazama. Ungana nasi tunapoendelea kueneza upendo, imani na matumaini kupitia nguvu ya televisheni. Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Furahia nyimbo za kusisimua kutoka kwa kwaya zetu za vipaji, ikiwa ni pamoja na kwaya yetu kuu, Ebenezer Choir, ambazo zitakugusa moyo na kukuinua roho yako. Pata taarifa kuhusu maendeleo ya hivi punde ya kanisa la Free Methodist, matukio yanayokuja na mipango ya jumuiya. Shiriki katika mahubiri yetu ya kuinua roho ambayo yatatoa hekima na mwongozo kwa safari yako ya kiroho. FMC Dallas TV imejitolea kukuletea maudhui bora zaidi, yaliundwa kwa uangalifu ili kukuhudumia wewe, mtazamaji wetu mpendwa. Tunakushukuru kwa usaidizi wako usioyumba na tunakualika uendelee kutazama. Ungana nasi tunapoendelea kueneza upendo, imani na matumaini kupitia nguvu ya televisheni. Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Yes, ndo hivyo. Please don't forget to subscribe kwetu channel ya FMC Dallas. Tutakuwa na mavideo zingine next Sunday. Please like, share and subscribe.
Sasa nigeuza maji kuwa na damu.
Boss Lady signing out. Peace.
I know you know my story. Took me from dust to glory.